Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini kwamba umzima wa afya, uko salama mahali ulipo, na mimi pia namshukuru Mungu niko salama mahali hapa nilipo. Leo Roho wa Bwana amenishuhudia ili nije kusema na mtu mmoja ambaye anayepitia machungu ya Ana, ambaye anayepitia maumivu ya Ana, ambaye anayepitia msiba wa Ana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ambaye pembeni yake kuna Penina anayemtukana, pembeni yake kuna Penina anayemcheka, pembeni yake kuna Penina anayemdharau, pembeni yake kuna Penina anayesema kuwa kwamba hafai, pembeni yake kuna Penina anayemwambia kwamba atazaa lini, anafata kujaza vyoo, hakuna atakachoweza kukipata hapa, hana nafasi. Penina anaringa, Penina anamfanyia jeuri, Penina anamdharau na kumdhihaki. Roho wa Bwana amenishuhudia nije nikuambie hivi mpendwa, haleluya. Roho wa Bwana ameniambia nije nikuambie hivi: nyamaza kimya mbele ya Penina, usiwe na neno la kumjibu, usiwe na neno la kumwongelesha, usiwe na neno la kumsemesha, usiwe na neno la kumjibu, lakini umtazamie Bwana, lakini umwangalie Bwana, lakini kilio chako kipeleke kwa Bwana, lakini maumivu yako uyamimine mbele za Bwana, lakini huzuni zako uzijulishe mbele za Bwana. Shida zako na tabu unazozipitia, dharau na aibu na kashifa unayoipitia, uipeleke mbele za Bwana. Usiwe na neno la kumjibu Penina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana ameamua Penina asimame mbele zako ili Bwana ajichukulie utukufu, ili Samueli aweze kuzaliwa. Haleluya! Sante Bwana wa majeshi. Bwana ameacha Penina asimame, Penina ainuke, Penina ajulikane, Penina avume, Penina aonekane kuwa kwamba yeye ndiye mwisho, Penina atambe, aonekane kwamba amekuja kwa tasa asiyezaa. Haleluya! Ili Bwana ajichukulie utukufu, ili Bwana ajichukulie utukufu, ili Ana aseme kwamba kinywa changu kimepanuka mbele za adui zangu, ni Bwana ambaye ametenda, ili Samueli aweze kuja atakayejulikana na ulimwengu, nabii atakayemtumikia Bwana, nabii atakayesimama mbele za Bwana, nabii atakaye kuzaliwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati Hajiri alipochukua mimba ya kumzaa Ismaili, Sara aliteseka sana, Sara alihangaika sana, Sara alilia sana, Sara alihuzunika sana, Sara aliteseka sana na kuumia na kukosa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini si kana kwamba Mungu alikuwa amemchukia, lakini si kana kwamba Mungu alikuwa amuoni, lakini si kana kwamba Mungu alikuwa mjui, lakini Mungu alitarajia Isaka aje azaliwe, ambaye ni mtoto wa ahadi, ambaye ndani yake mna utukufu, ambaye ndani yake Mungu atatukuzwa. Penina alizaa wengi, akafunga tumbo la Ana, akamweka Ana kama mtu asiyemjua, asiyemuona. Lakini wakati Samueli alipokuja kuzaliwa, alionekana utukufu mbele za Mungu. Hivyo Bwana anasema kuwa kwamba pamoja tumbo lako limefunga, pamoja hakuna maendeleo kwako, pamoja hakuna mpenyo, pamoja mapenina ni wengi wa kila aina wameinuka upande wako, mume amekugeukia, familia imekugeukia, upande wa mume wote ni kama wamekugeukia. Mpendo unajikuta uko peke yako, mpendo unajikuta hauna ndugu, mpendo unajikuta hauna rafiki, mpendo unajikuta hauna mtu wa kumwongelesha shida zako. Lakini Bwana anasema kuwa kwamba furaha yako inakuja, furaha yako inakuja, furaha yako inakuja. 2025 furaha yako inakuja, na Bwana atatukuzwa na utamshuhudia Bwana katikati ya watu, na mwenye imani aseme kuwa kwamba nimepokea. Bwana akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Acha utukufu wa Bwana uonekane kwako na mapenzi ya Kristo yatimizwe katika maisha yako. Shalom.